Taasisi inayowakilisha vyuo vikuu vya nje ya nchi hapa nchini ya Universities Abroad Tanzania imeonyesha wasiwasi wake juu ya ripoti zilizotolewa hivi karibuni na vyombo vya habari juu ya mabadiliko makubwa katika mitaala na mfumo wa elimu ya msingi, ikiwemo kupunguza muda wa wanafunzi kutoka shuleni kutoka miaka 7 na kuwa 6. Taarifa ya Fred Mwanjala yafafanua.
Mabadiliko hayo yaliyomo katika sera ya elimu ya mwaka 2014 yana uwezekano pia ya kupunguza masomo kutoka 10 na kubakia 6, hali inayoelezwa kwa haifahamiki mara moja yanalenga kufanikiwa kwa namna gani. Mkurugenzi mwakilishi wa taasisi hiyo nchini inayowatafutia, kuwashauri na kuelekeza nini cha kusoma wanafunzi wa elimu ya juu kulenga hitaji la soko ndani na nje ya nchi, Tony Kabetha ameiambia Channel 10 kuwa umefika wakati sasa mtaala ukawa huru kwa wadau pamoja na wazazi waupime umefanikiwa na kushindwa wapi katika kipindi husika, tofauti na ilivyo sasa.
Kama kwa miaka 7 alikuwa hajui kusoma na kuandika, how do you expect them kwa miaka 6 aweze kufanya? Kwa hiyo hii ninaona labda kama tutapata maelezo zaidi itakuwa ni joke. Kuna baraza la ushauri ambalo linatakiwa ndo linalomshauri waziri, mpaka tutakapoona hilo ndo lililokaa, tuwepo siku moja tukifeli katika elimu tuweze kumnyoshea mtu kidole, lakini sio tukutane nao kwenye magazeti.
Aidha, Bwana Kabetha ameonyesha wasiwasi wake juu ya kubadilishwa muda na idadi ya masomo, ambapo sasa wanafunzi wataingia darasani saa 2 na kuruhusiwa saa 6 na dakika 20 mchana.
Ukishapunguza masomo na kile kipindi unaingia kwenye ratio ile ile ya wakati ule ule na masomo yale yale. Lakini mbaya, naambiwa mtoto ataingia asubuhi mpaka saa 6. Hiyo asubuhi saa ngapi? Business as usual na usafiri na nini sijui na changamoto na walimu. Mtoto anaweza kafika shuleni saa 1:30, masomo yanaanza saa 3:30, saa 4, anaondoka saa 6, masomo mawili, credits ngapi?
Kwa mujibu wa ripoti hizo, mabadiliko hayo yanawahusu wanafunzi walioanza elimu ya msingi mwaka 2015 ambao kwa sasa wako darasa la 3. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.